Bana Onesmo mtu mbaya, mtu badi. Tulia tumalizie babu. Wewe tulia, tulia.
Okay, Bana Lukamba, kwanza hii ni kupongeze kwanza kwa mmoja kati ya vijana ambao mna mafanikio sana pale WCB. Tunajua ulienda pale si chochote si chochote. Unajionaje kufanya kazi na Diamond kwa ukaribu huo mpaka sasa hivi ulipofikia?
Kwa namna moja au nyingine nashukuru Mungu. Diamond ni mtu ambaye amenisaidia sana mimi mpaka kufika hapa, na ana mchango wake mkubwa sana kwenye maisha yangu. Hiyo hata niwe Wasafi niwe sio Wasafi, nitaendelea kuisema na respect sana uwepo wake kwenye maisha yangu. Ni mtu ambaye ameniaminisha kwa watu ambao hata walikuwa hawawezi kuniamini. Iko iwe ni kweli kabisa. Kwa sababu mimi tangu natoka chuo, kampuni ya kwanza kuniajiri ilikuwa ni Wasafi. Kwa mimi sijaajiriwa na makampuni mengi. Wasafi ndo mama yangu. Nafikiri Wasafi ndo kampuni yangu ya kwanza na ya mwisho ya mimi kuajiriwa kama mfanyakazi. Basi nawashukuru sana, naendelea kuwapenda sana na nitaendelea kuwaheshimu kama familia yangu. Hiko ndo nacho nikasema.
Ni bosi wa namna gani?
Ni bosi ambaye anapenda kazi yake iende kwa wakati. Ni bosi ambaye anapenda kazi yake iende kwa ufasaha. Ni bosi ambaye anapenda vitu vyake visifeli. Ni mtu ambaye yuko straight sana kwenye kazi yake. In terms inavyokuja kwenye swala la kazi ya Diamond, inatakiwa uwe invest sana akili yako na uchanga, yani akili yako iwe active sana kwenye kitu chake ambacho anakifanya. Huo ndo Diamond ambaye mimi namjua mimi.
Siku gani ambayo ulishawahi kumdisappoint sana Diamond Platnumz? Na mpaka ukajua leo umezingua.
Mara nyingi sana. Inaweza ikatokea time mimi labda siambiwa kama natakiwa nifike sehemu ya tukio muda fulani, yeye akahisi mimi najua, kumbe mimi sijui, nikachelewa na mind. Na inaweza ikatokea labda kwenye show tumeenda, labda kuna kitu mimi bahati mbaya sijakipata kutokana na wingi wa content, anaweza akamind, lakini baadaye namuelewesha, namwambia mimi niko peke yangu na suffer content na suffer kama mbwa. Muda mwingi kukamata content 100 kwa wakati mmoja ni ngumu. Kwa hiyo kuna sometimes ananielewa, anajua kabisa kweli hapa kweli Lukamba hiki na hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo ni vile zinatokea nyingi sana. Kuna namna yeye mwenyewe ananikwaza na mimi namkwaza, lakini tuna solve out, kila kitu kinakuwa sawa.
Ni ngumu kiasi gani kufanya naye kazi?
Ni ngumu sana kwa sababu ni mtu ambaye anapenda vitu vyake viwe 100%, 100%. Kwa mtu ambaye anapenda vitu vyake viwe 100%, hautakiwi kukosea. Ukikosea ni lawama, management yote inakuangalia wewe. Umezingua, umefalisha. Sasa inakuwa unaishi kwenye stress. Ni ngumu sana kufanya kazi na Diamond.
Kipindi chako kigumu zaidi cha kufanya naye kazi kilikuwa ni kipi?
Nafikiri mwaka huu.
2021. Kwa
Nafikiri kuna namna, kuna muda mwingine anaweza kaja akawa amekununia from nowhere.
anakununia tu.
Ana mood, uelewi amenuna kwa sababu gani? Unajiuliza, huyu jamaa vipi, mbona bro wangu ananuna, nimefanya kitu gani? Ananuna. Saa nyingine anaona, mimi kwa sababu mimi nimeshamzoea ni kaka yangu. Mbali na kwa bosi wangu ni kaka yangu, ujue, umeelewa mama, mimi mama yake ni mtu ambaye tunaheshimiana sana. Lazima nishakuwa kama familia. Kwa sometimes namuona ananunia, sometimes anafanya hivi, lakini tunaamua kufanya kazi kwa pamoja na mimi sichukulii kama kwamba ni tatizo. Mimi nachukulia kama ni kaka yangu, labda kuna mena, labda ameniona mimi nimekosea, anahitaji kunirekebisha, umeelewa? Kwa ni Diamond ni mtu ambaye anazungukwa na watu wengi. Huwezi jua kuna mtu mwingine amemfikishia taarifa gani ya Lukamba tofauti, labda yeye ikamkwaza, umeelewa? Lakini ni mtu ambaye tumeishi kwenye huu mwaka, tumeishi kwa kununiana nuniana sana, ni mpaka tunamaliza mwaka. Yeah.
Kuna wakati ilikuwa inasemekana kwamba Lukamba yuko Wasafi, ndio kipindi hicho?
Hicho kipindi mimi nilikuwa likizo. Mimi sijapumzika muda mrefu sana.
Kwa nafikiri watu walivyoniona mimi sipo kwenye content zake muhimu, wakahisi kwamba mimi nimetoka, lakini mimi sikutoka, mimi nipo, I'm still here na mimi bado niko Wasafi. Yes, still niko Wasafi. Yeah.
Na katika situation kama hiyo ya mwaka huu kutokuwa vizuri sana, umegundua imesababishwa na nini?
Sijajua la maybe watu waliomzunguka. Maybe huwezi jua watu waliomzunguka wanazungumza kitu gani. Kwa sisi tuna mapenzi sana na Wasafi. Mimi Wasafi nimetoka nao mbali sana. Mimi Simba nimetoka naye mbali sana. Kwa hiyo sijajua wao wanaokuja hivi karibuni wanazungumza nini, wanafanya nini, au sijui kwa namna moja au nyingine labda tumekwazana kitu gani. Mimi sifuatilii sana kuhusu watu wanachozungumza, lakini mimi nachojua kwamba mimi namsupport bro wangu na napenda muziki wake na still in my family. Hata kama anapokuwa anakosea anajua kabisa anarekebisha, mimi ni mdogo wake. Mimi anapokosea anajua kabisa bro wangu hapa amekosea, sio sawa, na nakuwa sawa kama familia. Yeah. Nachoelewa kwamba mimi ni familia ya Wasafi, naendelea kuwa familia ya Wasafi.
Sasa hivi mnaongea vizuri lakini uko sawa.
Tuko sawa. Yeah.
Ukiambiwa umshauri Diamond Platnumz kitu kimoja, unamshauri nini? Ukianzia kwa maisha yake ya kawaida mpaka katika masuala yake ya music.
Mimi nachomshauri ni ahame Tanzania. Namshauri Diamond ahame Tanzania. Kama kweli anahitaji mziki wake ufike sehemu fulani, ahame.
Kwa nini?
Kwa sababu Tanzania washamzoea. Hakuna mtu asimjua Diamond Tanzania. Anahitaji a move. Aende akakae nchi nyingine kama Marekani, apate challenge mpya, apate marafiki wapya, ili mziki wake uendelee kuwa more international.
Okay. WCB imejaa managers wengi sana. Wengi kama wakimtaja Sallam kama ndo manager tunasema ni kubwa la maadui pale.
Yeah.
Wewe kwako manager gani pale kidogo ni mkali zaidi?
Manager wote ni wazuri. Atoke mwangalia Babu Tale ana uzuri wake, Salam ana uzuri wake. Umeelewa? Kwa kila manager pale Wasafi ana uzuri wake. Umeelewa? Kwa hiyo kusema huyu ni mzuri sijui nini nini, kila mtu ana nafasi yake. Diva, okay, I'm tired.
Yes.
Nani ni kamati ya roho mbaya?
Bado tunaendelea na sherehe yetu ya leo ya miaka 7 ya Shishi Food,
Yaani akisema yeye, yani unasema ukiona simu yako unasema nini tena?
Mimi nafikiri Bostale.
lakini muda sio mrefu
Ustale.
Bostale ni mtu ambaye ukimwona amezungumza kitu ujue kina impact.
tutapata nafasi ya wale ambao wanaona wanaweza kumpa zawadi yoyote kwa yale ambayo kumpongeza kwa miaka 7
Yaani ujue kabisa hapa ile swala ile ni zito.
kuifanya Shishi Food kuwa juu.
Kwa sababu sio mtu ambaye anapenda kuzungumza kuzungumza kila saa.
Wapo watu ambao wanaona wanaweza kumpa hongera.
Lolote kwa mashabiki wa Lukamba baada ya WCB, tutarajie labda utafungua kampuni ama unaweza hata kesho kasikia Lukamba yuko WCB.
So baada ya muda sio mrefu tutatoa fursa na Shilole atasimama hapa, na wale ambao wanaweza kumpa zawadi wanaweza kumpa zawadi yake kama ndugu jamaa na
Umewahi kufikiria hilo?
Lukamba soon as possible anakuja na production yake, na mimi naingia kwenye movie rasmi mwakani.
marafiki. So DJ atapiga muziki mmoja and then Shishi atakuja hapo ili tuweze kupata zawadi kidogo.
Nafanya kwa kuna project nzuri zinakuja. Hii ni talent yangu, lazima niikubali. Maana naipenda sana. Umeelewa? Before mimi kuwa cameraman nilikuwa ni actor. Kwa lazima ni appreciate kipaji changu na lazima niendeleze. Kwa guys, I'm coming soon na nakuja na project nzuri very very soon. Na ofisi yangu inafunguliwa soon as possible.
Umewahi kufikiria kuacha kazi Wasafi?
Sijafikiria kuacha kazi Wasafi, lakini nimefikiria kuanzisha kampuni yangu.
Okay.
Yeah.
Okay. Asante sana Lukamba.
Shukrani sana. Bless.